Habari zenu wapendwa, ni kwa mara nyingine tena. Kama wewe ni mgeni katika kipindi changu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kulike, comment na kushare. Hapo utapata vipindi vingine, utaendelea kujifunza mambo mbalimbali, mambo mengine na hii kadhalika na kadhalika, vitu mbalimbali kama nilivyokuambia. Basi wapendwa, leo tunaingia tena katika ndoto nyingine, ndoto ambayo inahusisha mtu anayeota akikojoa kitandani. Hii inaweza sio kuwa kitandani tu, yani ni kukojoa ndotoni kiujumla. Kama mtu anaweza akawa anaota usiku anakojoa, yani anakuta anaota amejikojolea kitandani. Kama ni kwa mtoto wa kike au mwanamke akiota amejikojolea kwenye nguo yake ya ndani, hii ndoto inamaanisha kuwa ana uwezekano wa kupokea mtoto mpya katika familia yake. Kwa hiyo kama utaota ndoto ya namna hiyo, ukaribishe mtoto mpya katika familia yenu. Anaweza akawa labda ni kutoka kwa ndugu yako au kwa mtu wa karibu, lakini ni familia. Kwa hiyo hiyo ndoto ndo inamaanisha hivyo. Lakini kama mwanamke ataota anakojoa juu ya mawe au milimani, hiyo inamaanisha kama alikuwa na tatizo la ugumba wa muda mrefu, basi tatizo lake litaenda kupotea. Kwa hiyo ukiota hivyo ujue kama ulikuwa na tatizo la kutokuzaa, basi utakupata suluhisho la tatizo lako na hivi karibuni utaenda kupata mimba. Na pia tena kama ukiota unakojoa ndotoni na mkojo haukati, hiyo ni ishara nzuri wapendwa. Hiyo inamaanisha utapata kipato chako cha kila siku. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote unakifanya ambacho kinakuingizia kipato, basi kuanzia muda unayoota hiyo ndoto inakupa ishara kwamba utaendelea kupata kipato chako cha kila siku. Lakini pia vile vile kama utaota unakojoa lakini unauzuia mkojo usitoke, ni kinyume chake kwamba kipato chako kitaenda kupungua. Kwa hiyo wapendwa, kama utapata ndoto ya namna hii, tafsiri zake zitakupelekea moja kwa moja kwa mambo niliyokuelekeza. Kwa hiyo kama ikitokea unaota unakojoa katika nyumba, hoteli au mahali ni ndani, ni sehemu ambayo hauijui, ila unakojoa, unaota unakojoa katika hiyo sehemu, hoteli, nyumba, duka au mahali ni ndani, maana yake ni kwamba utapata uhusiano wa damu na hiyo sehemu. Kwa hiyo unaonyeshwa kwamba kuna sehemu ambayo utahusiana, utapata uhusiano wa damu na hiyo sehemu, kama ni hoteli au mahali ni ndani, ni sehemu ambayo huijui. Kwa hiyo utapata uhusiano wa damu na hiyo sehemu ambayo unaota ukikojoa. Kwa hiyo tafsiri yake inakuwa ni kama hivyo wapendwa. Vile vile kama utaota mkojo umekubana sana na unaingia vyooni, yani kama unaingia kwenye choo unakuta ni kichafu, unabadilisha choo kingine, unaenda tena kuangalia unataka kukojoa, lakini unakuta choo ni kichafu. Ukienda tena katika choo kingine unakuta ni kichafu. Kwa hiyo unakuwa ni mtu kama ambaye unahangaika. Basi hiyo ndoto inamaanisha katika hiyo wiki au katika hizo siku ambazo umeota hivyo, utaenda kupata hela nyingi sana. Lakini ni vice versa tena, kama utaota umebanwa na mkojo Na utaingia katika vyoo na utavikuta ni visafi, lakini utashindwa kufanikiwa kukojoa, lakini the fact unavikuta vyoo ni visafi, basi vice versa ni kwamba kipindi hicho utaenda kupoteza hela kwa mambo yasiyokuwa na msingi. Kwa hiyo ukikuta unaingia vyooni, unavikuta ni visafi na unataka kujisaidia lakini haujisaidii, basi utaenda kupoteza hela zako kwa vitu visivyokuwa na maana. Kwa hiyo utaenda kuzitumia hela zako kwa vitu visivyokuwa na maana. Basi wapendwa, leo nimependa kushare na nyie hiki kitu tena. Kama utataka kuendelea kujua tafsiri ya ndoto mbalimbali, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata video zangu, ili uendelee kuwa na mimi. Pia utakuwa umenisupport. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kuwa na mimi na nawakaribisha sana.